Hiyo kama umejiandaa kuchukua notes nyingi, utashangaa nasema amen,
Hey. Yes.
alafu hujaandika chochote. So Isaya 9 mstari wa 6. What does it say?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Na kwetu mtoto amezaliwa, anasema ufalme.
Yes.
Read it again.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mwanaume, mtoto. Kumbukeni wanasema mtoto.
Yes. Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Anasema jina lake ataitwa Mshauri. Huyu mtoto ataitwa Mshauri.
Mungu mwenye nguvu,
Huyu mtoto ataitwa Mungu.
Baba wa milele,
Huyu mtoto jina lake litakuwa Baba.
Mfalme wa amani.
Mtoto wa ajabu.
Jesus.
Yaani anasema huyu mtoto ataitwa Baba. Huyu mtoto is a child but anaitwa Baba. Hivyo is Levi. Hii naona nihubiri nani kamlete. Maana ili watu waelewe. Tatusamee tu. Yeye ndo atakuwa akitendea kazi. Ataitwa huyu mtoto ataitwa Zana. It says, unto us a child is born, a son is given. Sasa nataka uone tofauti hapa. It says mtoto amezaliwa, but a child is given.
Yes.
Read it again. Read it again. Sitaki watu wapishane na this.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Unto us a son is born. A child is born, a son is given.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uweza wa kifalme. Kwa huyu ni mtoto anayezaliwa na uweza wa kifalme.
Jesus.
Watu wa Mungu, moja kati ya utofauti wa Yesu Kristo na watu wengine ni uweza wake wa kifalme.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The day Yesu wako analinganishwa na chochote, hakikisha unasimama kwa uhakika kabisa, kwa sababu unawaambia no difference ya mtoto Yesu wangu mimi hawezi akaitwa nabii wa kawaida, kwa sababu mtoto huyu ana uweza wa kifalme.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It says, unto us a child is born, a son is given.
Yes.
Anasema huyu mtoto ana uweza wa kifalme. Huyu mtoto ataitwa mshauri. Kumbuka anaitwa mshauri sio akikua, akiwa mtoto. Hapo anasema ataitwa baba. Yaani akiwa kwenye level hii, tukimuita tutamuita baba. Haleluya.
Amen.
Unajua kila Krismasi tunapokuwa tunasherehekea Krismasi, wahubiri wengi will tell you kwamba kama Kristo amezaliwa, basi leo hii kwenye mioyo yetu azaliwe. Ndio mahubiri ya kila mwaka. Lakini sio swala la Yesu kuzaliwa, ni swala la baada ya kuzaliwa, je, unaweza kumlea huyo Yesu? Aya.
Come on.
Maria aliweza kumlea Yesu aliyekuwa amembeba. Yaani ndio tofauti wa Maria na wewe. Maria aliweza kumlea Yesu aliyekuwa amembeba. Ndio wewe umembeba Yesu, but are you layering the Yesu? Eh? Je, unahakikisha kwamba Yesu uliyembeba unamlisha? Maria alihakikisha, ndio maana tuna uhakika wa yeye kuja kutufia akiwa na miaka 30 na asingefika Kama Maria asingemlea kwa namna alivyotakiwa kumlea. So a child is born, a son is given, alafu anasema this child will be called Baba.
Mm.
Yesu anaitwa baba sio akikua, anaitwa baba from the time amezaliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So make sure that the day you say I am blessed of God, nimebarikiwa, nimeinuliwa, nimembeba huyu Yesu, hakikisha sio umembeba tu, kwa sababu ukimbeba Yesu anakaa tumboni miezi 9 kama watoto wengine.
Mm.
Kwa hiyo sio swala la kumbeba Yesu, ni swala la kumlea Yesu mpaka afikirie katika kikomo anachotakiwa kukifikia.
Yes.
The Bible says, read me Colossians 3 verse 16. Maria, this child is making noise.
3 verse 16.
Yes?
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho.
Anasema neno likae kwa wingi, kwa maana maandiko anasema katika Yohana 1:1 kwamba naye alikuwa neno. Ina maana huyu mtoto alikuwa neno.
Yes.
Lakini leo hapa tunaambiwa neno likae kwa wingi ndani yenu, kwa maana ya kwamba if unataka kumlea huyu mtoto, Yesu ni mtoto ambaye halelewi kwa chakula, analelewa kwa neno.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama unamlisha Yesu chakula, hakikisha unamlisha neno.
Yes.
Hana shida na chakula chako, kwa sababu akichukua samaki tano za nani, mikate mitano na samaki wawili, akiwafanya hivi analisha watu 5,000. Hana shida na chakula, ana shida na neno.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipofika miaka 12 wanashindwa kumlisha, akasema ngoja niende kanisani, maana hao hawajui chakula changu, mpaka leo wananipikia makange.
Amen.
Until today wanapambana wanipe biriani. They don't know chakula changu.
Mm.
That's why walipomtafuta kwa siku 3, walipomkuta hekaluni, aliwajibu hivi, kwani nyinyi hamjui niko nyumbani kwa baba yangu? Na maana imagine wewe ni Yusufu, aka katoto umekalea kuanzia ni kadogo, yaani umekalea, umekavalisha pampers ni wewe, alafu kamepotea, alafu unaenda kukakuta. Yaani Yesu, Mungu alimsaidia sana asizaliwe Afrika kama Afrika. Hakujaliwa wazazi wa Kiafrika oji. Imagine umetafuta mtoto, mmetangaza kuna mtoto wa miaka 12 kapotea, alafu mnaenda kumpata hapo, anasema kwani nyinyi hamjui niko nyumbani kwa baba yangu? Baba yako? Kwamba mimi nani? Unaona?
Yes.
Lakini alivyosema vile, ndipo anasema Yusufu na Maria wakambeba kama alivyo tu, akasema basi twende zao nyumbani. Haukuweza kumgombeza kwa sababu siku ukimgombeza Yesu mwenye miaka 12 unamgombeza mtoto huyu ataitwa baba. Kwa unamgombeza baba yako.
Mm. Mm.
Si kama mnaelewa mtihani waliokuwa wamepewa Yusufu na Maria, it was that wanamlea, lakini wanalea mtu mzima.
Yes.
Imagine unambadilisha pampers unayejua kabisa huyu ndo aliniumba mimi.
Mm. Mm.
Hivi mmewahi kufikiria Yesu ni Mungu?
Mm.
Asikwambie mtu kwamba Jesus is God. The Bible says this child ataitwa Baba, mfalme wa amani.
Mm.
Na tunajua mfalme wa amani ni Mungu. Lakini imagine uko umembeba hivi, alafu unajua kabisa huyu niliyembeba miezi 4 ndio yule aliyesemaga na iwe nuru.
Mm. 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 Mm.
Jesus.
Mm.
Huyu ambaye namlaza alale, namlaza the creator of the world.
Mm. Jesus.
The Bible says mtoto huyu atazaliwa. Lakini it's not an issue ya mtoto kuzaliwa, ni issue ya mtoto kulelewa.
Yes.
Huyu Yesu anayezaliwaga kila mwaka, tunafanya nini kumlea?
Ndio maana watu wengi matendo yetu ni machafu, kwa sababu anazaliwa afu tunamwacha kila mwaka, anakuwa yeye anazaliwa ni mchanga kila mwaka. Lakini imagine kama alizaliwaga tu 2015 afu mpaka leo ana miaka mingapi Yesu aliyeko moyoni mwako? Tungeyaona katika matendo. Lakini maadamu ukitoka hapo unasengenya watu, ukitoka hapo unawasema watu vibaya, then tunajua Yesu anayezaliwaga kila wakati wewe, akishafika mwezi wa 12 anakufa, unazaa mwingine.
Mm. Jesus.
Hakikisha ukisema unamheshimu Maria, usimheshimu tu kwa kumbeba Yesu, mheshimu kwa kuwa na uwezo wa kumlea Yesu Kristo.
Mm.
Katika hilo alifanikiwa. Imagine Yesu umembeba kama mama yake, hawezi kuongea, anafanya tata, unajua kabisa huyu ndo muumbaji ambaye anaigiza, sio kwamba hawezi kuongea. Hivi unaelewa kwamba Yesu alikuwa anaweza kuongea akiwa hivi,
Mm.
lakini ilibidi aigize. Yesu hajawa Yesu siku ambayo amefika miaka 12. Ni Yesu. Kumbuka huyu mtoto ataitwa baba.
Yes.
Kwa hiyo kama mtoto ameshazaliwa ni baba, anaongea huyo, anajua majukumu. Mpaka mtu aitwe baba, it is majukumu. So ina maana Yesu akiwa hivi, he's already a father. So ukimsikia anafanya tata, usifikiri hajui kuongea, lakini inabidi afuate hiyo njia ya wanadamu, aigize. Usishtuke akiwa yuko hivi, unajua kabisa huyu ambaye anatambaa sio kwamba hawezi kusimama akatembea, lakini inabidi aigize kama wanadamu, afuate process.
Mm.
Kumbuka huyu mtoto ataitwa baba.
Mm.
So watu wanapomuona anatambaa sio kwamba hawezi simama, lakini inabidi aigize. Ikishafika miezi 6, 7, 8, aseme hivi ndio anaanza kutambaa, anaanza kutambaa. Anatambaa, anatambaa, akishafika miezi 9, 10, 11, wa kwanza, mwaka wa kwanza, hivi ndio anaanza kama kusimama, kusimamia vitu, naye anaanza kuigiza kusimamia vitu until later on anaanza kutembea kidogo, anaanguka, ili mshangilie, mseme oh my God, ameanza sasa kutembea, lakini anaanguka. Lakini he's pretending kwa sababu huyu mtoto anaitwa baba.
Yes.
Yesu akizaliwa Krismasi hii moyoni mwako, hakikisha unamlea,
Amen.
unamlea, unamlea. Mlee katika matendo yako, mlee katika namna unavyoongea, mlee katika namna unavyoshirikiana na watu, mlee katika namna unavyosaidiana na watu, mlee katika namna unavyomtumikia, mlee katika namna unavyomtolea. Mlee huyu Yesu. Chakula chake sio chakula cha wanadamu, ni chakula cha neno la Mungu, ni chakula cha mifungo, ni chakula. Ndio maana siku Yesu hakula, the Bible says walipokuja wanafunzi wakasema, Master, hujala kuanzia asubuhi. Aliwajibu jibu moja, aliwaambia nina chakula ambacho nyinyi hamjui.
Yes.
Nina chakula changu ambacho huwa nakula ambacho nyinyi hamjui chochote kuhusu hicho chakula. Ndio pale wakasema basi ngoja tukakutafutie tu chakula. Walipoondoka ndo akabaki anaongea na yule mwanamke kwenye kisima. So God, Jesus, that is born in our hearts, huwa anazaliwa every year. Lakini kila mwaka akizaliwa, the next mwaka anazaliwa tena. Why tusiwe tunamfanyia birthday tu? Hii siku ikawe kama kiashiria cha birthday. Why? When Jesus is born in your heart, let him be born. Alafu take care of him. Si ndio? Imagine Yesu analia, unajua kabisa anayelia njaa huyu ni mfalme wa amani. Ndio huyu huyu atakayekuja kuhukumu dunia. Tunaposema Yesu azaliwe kila mwaka, Tufike mahali sio tu azaliwe, lakini tuweze kumlea huyo Yesu, tuweze kumnurture mpaka afikie, maandiko yanasema mpaka afikie utimilifu wa maarifa wa kumjua huyu Kristo ajae kwa wingi ndani yetu. Imagine kama una miaka 30 alafu unaambiwa Kristo ajae kwa wingi, neno lijae kwa wingi, Kristo ajae kwa wingi ndani yenu. Ina maana urefu wako ndo urefu wa huyo Yesu. Ina maana kama una miaka 30 unatakiwa umle Yesu kiasi kwamba mwanze kulingana. Lakini tuna Wakristo wengi ambao wana miaka 40, Yesu wao ana miezi 6 na wana wokovu miaka 12.
Jesus.
Hawajamfikia hata yule Yesu anayetoroka nyumbani. Bado wako na yule Yesu anayetoroshwa na Maria na Yusufu.
Come on, come on.
Ili asiuawe na Herode. Hakikisha basi kuwa hata na yule wa miaka 12 ambaye anajitorosha mwenyewe. Tunajua angalau Yesu wako amefikia somewhere. This 25th, hakikisha kama unasema anazaliwa, kama unasherehekea kuzaliwa kwa Kristo, hakikisha 2025 uwe serious katika kumtafuta huyu Yesu. Serious katika kumlisha Yesu aliyeko ndani yako, ajae kwa wingi, kiasi kwamba ndani ya miezi 3, 4, 5, 6 ijayo tukisema una Yesu ndani yako tunamuona. Sio kwa sababu unasema nina Yesu ndani yangu, lakini matendo yako, namna unavyoishi na watu, wakikuangalia wanasema this guy, this lady, I say huyu ana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao mimi nimewaonaga ni washirika wa kawaida, lakini ukimwangalia unasema mbona huyu mama anamjua Yesu kuliko hata askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu aumbike kwa upya, lakini hakikisha akishaumbika, ukishambeba kama Maria alivyombeba, mlee, mlee, mlee afike mahali ambapo anatakiwa kufika katika umri. Are we clear? Are we flowing?
Amen.
Haihubiriwi zaidi ya hapo. Naomba usimame.
Amen.
Baba, tunasema asante. Kila mmoja tutamshukuru Mungu kwa zawadi ya mwanaume Yesu, kwa sababu mimi na wewe hatukustahili, lakini Yesu alitufia msalabani. We were never at all moja kati ya wale ambao Yesu alitakiwa kuwafia, but he chose us kabla. Maandiko yanasema niliwachagua ninyi kabla hamjanichagua mimi. Ai. So God had me in mind katika dhambi hizi. Kwa hiyo nataka tu mshukuru Mungu, yaani useme tu asante. Thank you for being born. Najua sio tarehe kama ya leo, lakini thank you kwa kuzaliwa. Mimi nina uhakika ulizaliwa na naona ukuu na wema wako. Asante kwa sababu wema wako nimeuona. Asante kwa sababu ukuu wako nimeuona. Asante kwa sababu kibali chako nimekiona. Asante kwa sababu umenifikisha tarehe 25 ya mwezi huu, ya mwaka huu, mwezi wa 12. Na kushukuru kwa kuweza kunivusha mwaka. Asante kwa kunifanya nimemaliza huu mwaka. Mungu, ninasema ya kwamba 2025 ni ya kwako mazima. Ni ya kwako mazima. Nitahakikisha neno linakaa kwa wingi. Yesu unakaa kwa wingi ndani yangu, na kulea na kuinua kwa jina la Yesu, na kulisha katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mtawajua kwa matendo yao. Bwana, matunda ninayoyatoa yakaashirie ukuu wako. Matendo yangu, matendo yangu Bwana, matendo yangu ndo matunda yangu. Mungu, ninaomba watu wakimuona wasinione mimi, wakuone wewe. Kila watu wanaponitazama wasinitazame mimi, wakutazame wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya 2024, imekuwa njema kwangu. Ninaomba 2025 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, nipe kibali cha kuwa karibu na wewe.
Nipe kibali, nipe neema ya kuwa karibu na wewe, niweze kukulea uliyezaliwa ndani ya moyo wangu, niweze kuishi pamoja na wewe, niweze Mungu kukuza vipawa na karama zilizoko ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kufeli, ninakataa kushindwa, ninakataa kufeli.